Na afya njema, utakuwa na afya njema.
Amen.
Ukisema nazikaribia ndoto zangu zitatokea.
Amen.
Usiseme mara moja. Yesu Kristo alipomfufua mtoto wa Yairo, alipoingia pale ndani, ukisoma Marko 5:39, Biblia inasema wale waliokuwa wanalia aliwatoa nje. Unajua Yesu ni mtu ajabu. Akasema mkalie nje huku nyuma, akamponya. Alijua hawa wana imani. Ndio maana Mtume Mwamposa anasema acha kulia, anza kuamini. Ni kwa sababu wakati umekaa hapa tu, ukimaliza kodi ya nyumba iko pale pale, ukimaliza kulia mimba haijaingia, ukimaliza kulia kodi ya nyumba, ndio lazima uchukue imani. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Endelea, kabla hujapokea, anza kumshukuru Mungu. Wana wa Israeli waliuzunguka ukuta wa Yeriko, haukuanguka mpaka walipoanza kuzunguka wakipiga kelele wakishangilia ushindi, ukuta ulianguka. Lakini kabla hapo haukuanguka. Uwe unaomba pia unamshukuru Mungu kwamba nimepona, ya kwamba huu mguu wangu Mungu ameniponya, afya yangu imerudi. Haleluya.
Amen.
Shirikiana na marafiki wazuri, tembea na watu wazuri. Danieli alikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego pamoja. Nyinyi vijana shirikianeni, tembeeni pamoja, msisengenyane, msichukiane, msiendeane kwa waganga, msichukie kibali cha mwingine.
Amen.
Unaposhirikiana na mwenzako, vitu vinafanyika katika jina la Yesu.
Amen.
Niliwaambia kule kwenye Bible School leo kwamba ukiona mtu anaongea maneno, kumbuka kwenye bustani ya Eden ilianza na maneno, na Mungu amesema nini nyie? Hakika mkila mti huu hamtakufa. Hatutakufa, hatutakufa, wakala na wakafa. Kwa hiyo neno kidogo kidogo katika kundi la watu unaoongea nao linaweza likaharibu future yako. Niko hapa kukwambia jioni ya leo, ukiwa na marafiki sahihi unaotembea pamoja nao, vitu vitafanyika katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Imani ni misuli, na sio misuli ya imani, misuli tu ambayo iko kwenye mwili wako. Kama haufanyi mazoezi utakuwa sawa na mtoto wa Joseph, lakini lazima upashe moto ili misuli yako ikomae. Ndio imani ilivyo. Ukichukua hatua vitu vinatokea. Sema leo nakubaliana na Mungu ya kwamba imani yangu inaenda kunipa nguvu katika mazingira.
Leo nakubaliana na Mungu na kwamba imani yangu inaenda kuipa nguvu katika mazingira.
Nakumbuka Daudi alipomkabili Goliath akasema, leo Bwana atakutia mikononi mwangu. Wewe mwambie adui Bwana atakutia mikononi mwangu leo. Sema wewe adui Bwana atakutia mikononi mwangu. Sema wewe masikini Bwana atakutia. Sema utajiri utanijia.
Utanijia.
Jesus.
Amen.
Unavyoongea hivi unaonaje kwenye maisha yako? Na ucontinue in your house, endelea kuongea, endelea kurudia maneno haya, utaona. Hezekia alikuwa mgonjwa karibu ya kufa, yeye mwenyewe akamkumbusha Mungu kwa moyo, akasema Mungu, wewe utaniponya, utanifanya kuwa mzima. Biblia inasema Mungu akamwongeza miaka 15.
Amen.
Kiri mdomoni mwako.
Amen.
Yesu akiwa jangwani akapitia majaribu, akamwambia shetani, imeandikwa. Sema imeandikwa, imeandikwa.
Imeandikwa.
Nitakuwa na gari siku moja, nitakuwa na nyumba siku moja, nitakuwa na uwanja siku moja, nitazaa siku moja.
Imeandikwa. Utakuwa na gari siku moja, utakuwa na nyumba siku moja, utakuwa na uwanja siku moja, utazaa siku moja.
Sema imeandikwa, nitapandishwa cheo.
Imeandikwa.
Sema imeandikwa, sitakuwa fundi tu, nitakuwa injinia.
Imeandikwa. Imeandikwa. Sitakuwa fundi, nitakuwa injinia.
Na usiposema utabeba makarai mpaka nguo zichanuke.
Amen.
Haleluya, haleluya. Tunakaribia mwisho. Acha kuambia wengine maswali ambayo hayakuhusu.
Amen.
Huko Amerika kumwambia mtu wewe ni mwembamba ni matusi. Kumwambia wewe ni mnene ni matusi. Napoongelea haya mambo ya imani, pia acha kuropoka. Siku hizi nguo zinakubali. Hujaolewa tu. Wewe una watoto. Utazaa lini? Mbona umri umeenda? Unafanya kazi wapi? Hujui changamoto wanazopitia. Haleluya. Mtu mmoja akaingia kwenye group ya shule ambazo tulihitimu zamani. Ndio maana wanasema haya magrupu ya shule za msingi na sekondari achana nayo. Akaona jina la mdada mmoja na wakamwambia kwamba ameolewa. Akaanza, una watoto wangapi? Yule dada ka left group. Kumbe ana miaka 5 hapati mtoto. Acha ushamba, mwambie jirani yako acha ushamba.
Ukija hapa ongelea imani, acha kuhoji maswali kuhusu mtu, acha kumuuliza mtu unafanya kazi wapi, unakula nini, mume wako ni nani, mbona una kitambi, mbona una mimba, mbona una mume, umri umeenda. Achana na hayo, utakosa mbingu wewe. Your faith, sema imani inanipeleka kuona nisiyoyaona.
Imani inanipeleka kuona sio yaona.
Tunaenda kutaja maombi 100, yaani peace 100 zitaisha hapa kwa muda mfupi na vitu vitatendeka. Inua mikono juu, anza kumshukuru Mungu mwenyewe. Endelea kumshukuru Mungu.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu mweza wa yote,
Endelea kumshukuru Mungu katika jina la Yesu.
Mweza wa yote, damu ya Yesu.
Fire! Kwa jina la Yesu.
Bwana, asante, asante kwa neema yako, asante
Endelea kumshukuru Mungu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Achia, achia, achia.
Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni
Funguka leo. Funguka leo. Funguka leo.
Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu, Mungu mwenye
In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Inua mikono juu, usishangae, inua mikono juu.
Mungu
Roho Mtakatifu anahudumia watu.
Yesu, kwa neema yako, kwa jina la Yesu.
Inua mikono juu.
Wewe Baba, leo Ijumaa jioni hii madhabahu, jina la Yesu.
Sema Baba, leo Ijumaa jioni hii kwenye hii madhabahu kwa jina la Yesu. Weka kapeti hapa wao wale.